SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka anawasili hapa. Anapokelewa na wenyeji wanaongozwa na Askofu Livingstone Dennis. Baada ya kusalimia, kisha Mtaka anaelekea katika eneo la kusaini daftari la wageni kabla ya kuketi tayari kwa kazi iliyomleta. Punde baadaye, askofu ambaye ni mmiliki wa hoteli hiyo ya Amani ya Mungu, Askofu Dr. Livingstone Dennis, anatumia wasaa huo kutoa muhtasari wa mradi huo uliogharimu karibu milioni 500 fedha za Kitanzania.
Kitabu cha Mhubiri pale sura ya 9 mstari wa 10 nasema, lolote mkono wako utakalo ulipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko unakokwenda baadaye, kama ni kuzimu, kama ni mbinguni. Hakuna kazi, hakuna shauri, hakuna maarifa. Na niliposoma mstari huu nikajifunza kwamba mahali ambako tunapaswa kufanya kazi ni hapa duniani. Ukiacha kufanya kazi hapa, unakokwenda hakuna kazi tena. Kwa hiyo likawa la kwanza la kwangu mimi. Hii nyumba kupatikana haikupatikana kwa kuambia pokea baraka, pokea magari, pokea matreni, lakini imepatikana kwa kazi, imepatikana kwa kufanya kazi. Nimejibidiisha katika kazi, nikaamua kufanya kazi za kilimo, nimefanya kazi mbalimbali, nimeingia porini. Pamoja na kwamba ni mchungaji, sikujali uchungaji wangu, niliamua kuingia kazini. Ni hasa nilijifunza kwa Paulo, alisema nilifanya kazi kwa mikono yangu. Kwa hiyo nilifanya kazi kwa mikono na nikaona Mungu akibariki. Ninafahamu kwamba Mungu huwa habariki hewani. Mungu anabariki kazi za mikono. Narudia tena, Mungu anabariki kazi za mikono. Kwa hiyo mimi nataka nitoe wito kwenu kama mchungaji kwamba pamoja na kumwomba Mungu, Mungu anahitaji tufanye kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaka niwaambie hawa watu kwamba hii nyumba imepatikana kwa njia hiyo. Lakini la pili,
Anasema pamoja na kufanya kazi, lakini kuna wakati usione matokeo. Anatia watu moyo, hasa waumini, wasikate tamaa.
kwa pamoja na kufanya kazi, ni kazi hizo lazima Mungu awepo, azisimamie, aweke mkono wake. Unajua, unaweza kufanya kazi usione matokeo, kumbe kuna majamaa huko yanavuruga hiyo kazi yako. Lakini nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Tangu tumeanza kazi hizi, Mungu amekuwa akibariki, anafungua milango sehemu zote. Na ndio maana nikaona nikuombe tu mheshimiwa uje, kwa sababu tushiriki pamoja kwa ajili ya kazi hii na kumshukuru Mungu. Lakini jambo la tatu, nazungumza kifupi. Jambo la tatu nimeona ni vizuri sana nimuombe mkuu wa mkoa kuwepo hapa, kwa maana moja, nafahamu kwamba hakuna mamlaka yoyote iliyopo duniani isiyowekwa na Mungu. Sijasikia makofi ya kutosha hapa. Yaani ukimuona mtumishi wa Mungu Mtaka yuko hapa, maana yake na Mungu anahusika mahali hapa, kwa sababu yuko kiongozi. Kwa hiyo kuwepo kwako na kukanyaga kwako kwenye eneo hili, hoteli hii imeshabarikiwa na neema ya Mungu itakuwepo, kwa sababu amekuja kiongozi wa serikali. Wewe unaona na bendera iko hapo na wimbo wa taifa uko hapo, na Mungu anaipenda Tanzania na kiongozi wake yupo hapa. Kwa hali hiyo
Mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Anthony Mtaka sasa anapata muda wa kuzungumza pamoja na kufanya uzinduzi rasmi wa hoteli ya Amani ya Mungu iliyoko Makulu Oysterbay jijini Dodoma.
Hawa binti zetu hawa tunawapenda sana kwenye hizi kazi, lakini wana disappoint sana kwenye hizi kazi. Kwa hiyo anayesimamia hapa sio mambo ya kanisani. Hapa umewekeza hela. Hapa sio Bwana asifiwe.
Amina, amina baba.
Manager, unasikia? Ukileta Bwana asifiwe utafunga hapa. Mtaonana kanisani. Bwana hapa si mtu kaiba sabuni, ngoja tukuombee kwa sababu kwenye Biblia kuna mahala pa msamaha samehe 7 mara 70, ameiba fukuza. No, hii ni biashara. Umekopa, umeshinda polini, umegombana hata nyumbani kufika hapa. Tusilete mambo ya sandakarau hapa. Ndio maana kule kwenye maduka wanaandika hapa ni biashara. Mtoto wa mjomba tuonane nyumbani. Baba Askofu, ukileta hapa mambo ya kanisa kwenye hili jambo utaingia kwenye aibu. Kwa sababu na sisi tutaleta wageni kwa kuamini kwamba ile sehemu ni safi, ina utulivu, ina usalama na ni mahala pazuri kwa sababu ni mahala pa Baba Askofu.
Hotuba ikapelekea rasmi kufanyika uzinduzi, na kisha tunaingia ndani ya hoteli, na huu ndio muonekano halisi wa hoteli ya Amani ya Mungu. Hili ni eneo la nje na muonekano halisi, na huu ndio muonekano mwingine halisi ukiingia ndani ya hoteli hii. Lakini mradi huu una maana gani katika eneo hili la Makulu mkoani Dodoma?
Maanake thamani ya viwanja kwenye eneo hili itaongezeka bei. Ndio maana unaona anayekufuata naye ni gorofa. Huku ni mwendo wa magorofa tu, baadaye hata wengine watakuwa wanahama polepole. Akapatikana wa kununua, nunua.
Na kama maandiko katika kitabu cha Tito 1 mstari wa 5-8, lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yaani wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ronald Sonyo, SAVP TV, Dodoma.
Don't forget to subscribe, to like.